Illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Illa lahu wa shahadu anna Muhammad Rasulullah.
Hapo tayari umekuwa Muislamu hata bila kusema oh, sijui kuna birth certificate, kuna registration, sijui tayari ushakuwa Muislamu.
Sawa.
Kwa Kiswahili sasa sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kuwa hakuna mola kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na naamini ya kuwa Muhammadi ni mtume wa Mungu, Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Kiri kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Naamini ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nimeamini na kukubali, nimekuwa Muislamu.
Niamini na kubali kuwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Hapo ulipo umekuwa Muislamu tayari bila kuitishwa kodi yoyote.
Sawa,
Yaani hapo ulipo haujaitishwa ushuru wala hujaitishwa registration fee. Wewe tayari umekuwa Muislamu. Yaani wewe ni member tena official kabisa, kwa sababu ukiwa Muislamu Mungu anakusamea madhambi yako yote. Inaanza upya sasa, kitabu katika new page. Angalia hiyo advantage hiyo. Angalia advantage hiyo. Hebu ndugu yangu pale mwenye kofia ya UDM, njoo kidogo nisalamie tu. Salamu tu ya Mungu, pita tu hapo. Welcome my brother mtukufu, pita pale, mwananchi mpenda amani ambaye alipiga kura yake siku ambayo ilikuwa ni njoo tu, usiwe na wasiwasi brother, pita tu. Ama sikiza, usiondoke. Kaa hapo usikilize tu, sawa eh? Asante sana. Kaa hapo usikilize. Hebu Waislamu kwa ishara ya mkono, Waislamu, if you are a Muslim. Haya, tuweke chini. Hebu kwa wale ambao ni Wakristo wanampenda Bwana, wanaamini Yesu, sio makosa. Ndugu yangu hapa, very proud. Njoo kabisa, pita hapo. Pita hapo. Wenzako wanasilimu, wewe uko pale pale tu. Watu wamesilimu kwa sababu kusilimu ni bahati. Habari yako brother?
Poa poa.
Pia unasemaje? Si useme bismi.
Awacha pa.
Haya, karibu pale.
Malizana ndugu yetu kabisa.
Tunamaliza kabisa. Huyo hapo ameshatamka shahada. Sasa ndugu yangu, katika Uislamu kuna majina mengi. Katika Uislamu kuna majina mengi sana. Mpe kwanza huyo. Katika Uislamu majina ni muhimu sana. Kwa mfano ukija hapa useme naitwa Abdullahi, tutajua wewe ni Muislamu. Ukiitwa Yusuf tutajua ni Muislamu. Uislamu kuna majina mengi, kuna Ibrahimu, kuna Isaka, kuna Yusuf, kuna Musa, kuna Omar, kuna Ali, kuna Zakaria. Ungependa jina gani katika Uislamu?
lolote lile.
Jina yoyote ile.
Iko sawa.
Asante sana. Unasemaje nikuchagulie moja?
Chagua.
Aya, mpe huyo. Qurani 49:28 katika sura Al-Fath.
49.
49. Walladhina ma'ahu.
40
Angalia pale juu kwa title hapo.
inasema 29 inasema Muhammad.
29. Mpe maiki.
Karibu.
Tumekupatia, umesikia jina gani hapo?
Muhammad,
Very good. Kwa hivyo utaitwa nani?
Muhammad.
Asante sana. Takbir.
Allahu Akbar, Allah.
Huyo ndo alikuwa mtume wa Mungu. Umefahamu ndugu yangu?
Sawa sawa.
Ukisikia takbir, hiyo maana yake ni kwamba tumsifu Mungu, tunasema Allahu Akbar. Kwa hivyo wewe umekuwa tayari Muislamu hapo ulipo. Na maana ya Muhammad, sikia maana ya Muhammad, mpe wewe nikuonyeshe. Qur'ani 61 aya ya 6 ni foki mapema.
Aya inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
61:6.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad
Naam. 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 Ndio. Ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
au Muhammad.
Nini maana ya Muhammad?
Na maana Mawili yote haya ni moja.
Kwanza ni moja.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Kwanza mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri,
na vitendo vyake vizuri.
mpe maiki na vitendo vyake vizuri.
Karibu.
Kwa hivyo ukiitwa Muhammad, maana yake kwanza maneno yako yawe mazuri, sawa. Vitendo vyako viwe vizuri, sawa.
Sawa.
Kwa hivyo wewe usijifunze Uislamu kupitia Waislamu. Uislamu anaweza kosea. Sasa imaanishi kwamba ni Uislamu. Do not judge most Islam according to Muslims. Sawa?
Sawa.
Kwa mfano umesikia Muislamu mahali amepigana, haimaanishi kwamba ni Uislamu. Umefahamu ndugu yangu eh?
Sawa.
Haya, kuanzia kesho utafunga na kuanzia leo utaswali. Uko tayari kuswali eh?
Kwa sawa.
Safi kabisa. Mpe huyo maiki. Wewe tutakupatia hapo. Alafu hapo tunataka kanzu. Nani ataleta kanzu moja hapa? Hebu simama tuone futi yako. Usiletee kanzu fupi hapa ya mtoto wa CBC. Hapo kwa sawa. Hapo ni futi ngapi? 5 feet. Futi 5 hapo. Mwanaume alisimama sawa sawa kabisa hapo. Nani ataleta kanzu? Kanzu, kamis. Kamis wahid. Moja tu. Kamis ama mbili. Kama iko mtu ako na kamis kwa nyumba, kimbia leta tupatie ndugu yetu avae kamis. Kwa sababu inshallah eh? Ama wangapi wamemkaribisha? Waislamu wangapi wamemkaribisha? Wale wamemkaribisha katika Uislamu. Takbir. Tuweke chini. Sasa tunasubiria kanzu. Kama kuna mtu ana kanzu, kimbia lete kabisa. Mpe ndugu yangu. Unaitwaje rafiki yangu?
Anaitwa Frederick.
Unaitwa Frederick. Frederick, asante sana. Uko na swali ya kuuliza Waislamu? Waislamu tunasema Yesu hakufa msalabani, Yesu hakubatiza mtu yeyote, wala Yesu hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Yesu hajawahi kuimba wimbo za kwaya kama vile watu wanaimba. Alikuwa na sujudu kama Waislamu, alikuwa anavaa kanzu kama Waislamu, alikuwa anaabudu Mungu mmoja kama Waislamu, hajawahi kusema Mungu ni tatu ndani ya moja. Wewe unasemaje rafiki yangu?
Na swali.
Eh?
Siulizi,
Haulizi swali. Unasemaje nikuulize swali?
niulize tu.
Asante sana.